Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678429429 na 0692370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Dr. Olivia. Ni wakati mwingine tena ambao umempendeza Bwana Yesu kufika katika studio hizi za Chomoza kwa ajili ya kusema na wewe. Asubuhi ya leo nataka kuongea na mama na baba na kaka na kijana na mkulima na mwalimu na injinia na mfanyabiashara na mtumishi wa Mungu na binti na kijana. Usikate tamaa katika maisha haya, usikate tamaa, muamini Mungu. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ametuandalia katika maisha haya. Na we ambaye unatazama kipindi hiki, natamani iwe baraka kwako, natamani awe maongezeko kwako, utambue ya kwamba changamoto ambayo unayo wewe sio wa kwanza. Wako watu ambao walikutana na changamoto. Tunaona Ayubu aliumwa sana, lakini Bwana alimponya. Asubuhi ya leo, wewe ambaye unaumwa na wewe ambaye una mgonjwa, Mungu atatenda muujiza. Wako watu ambao walifilisika, walikataliwa, walitupwa, lakini neema ya Mungu na upendo wa Mungu uliwawezesha kuendelea pasipo kukata tamaa. Tunamuona Yusufu alipita katika mambo mengi, lakini hakukata tamaa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alikutana na watu ambao walikata tamaa, lakini kwa neno lenye uzima waliinuka tena, walitembea tena na walitenda mambo makubwa. Asubuhi ya leo nataka kusoma maneno ya Mungu, lakini ujumbe wangu kwako ni kwamba usikate tamaa, mwana wa Mungu. Wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye umefilisika, wewe ambaye una changamoto yoyote, kwa jina la Yesu Kristo Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 18, nitasoma neno la Mungu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akachosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na akawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani duniani? Asubuhi ya leo ninao ujumbe maalum sana kwa ajili yako. Tunakutana na mfano wa mtu ambaye ameenda kudai kitu. Huyu mtu alikuwa rude person, ni mtu ambaye amchi Mungu, hajali watu, ni mtu ambaye tunaweza kusema alikuwa ni mnyanyasaji. Tunakutana na mwanamke ambaye ameenda kumwomba haki yake, lakini yeye anakataa.
Na anasema japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, huyu mjane nitampatia haki yake, asije akanichosha. Mara nyingi tunakutana na watu ambao hawatujali, hawatuthamini, hawaheshimu hisia zetu, hawaheshimu kazi tunazozifanya. Yamkini na wewe unayenitazama asubuhi ya leo umekutana na situation kama ya mama huyu alikutana na huyu kadhi. Lakini huyu mama hakukata tamaa, aliendelea kudai haki yake. Chochote ambacho unamwamini Mungu kwacho kwa miezi 6 iliyobaki, unapokazana kuendelea kumsihi Mungu, kufanya kazi kwa bidii, kuwathamini watu, kuwapenda watu, Mungu ni mwaminifu, atafanya kwako. Huyu kadhi anajishuhudia mwenyewe ya kwamba japokuwa mimi siwajali watu, japokuwa mimi simchi Mungu, nitampatia huyu mama haki yake. Kumbe bado ahadi za Mungu ni kubwa kwetu sisi. Hata kama tuna mambo ambayo yanamkasirisha Mungu, huyu mtu alikuwa anajitolea mfano na kujielezea yeye alivyo. Yamkini naongea na mtu ambaye uko hivyo, haijalishi, tenda haki. Wape watu ambao unawaongoza haki yao. Wewe ambaye umeajiri wafanyakazi walipe kwa wakati. Wewe baba, wewe mama ambaye uko kwenye familia, timiza wajibu wako. Na wewe ambaye una kesi mahakamani, una kitu unadai, unatafuta kwa muda mrefu, Mungu ninayemtumikia ni mwaminifu, usikate tamaa. Huyu mjane hakukata tamaa, alisema nitaendelea kumfuata nipate haki yangu. Tunapokazana kumpenda Mungu, kumuomba Mungu, kumsihi Mungu kwa mambo fulani fulani katika maisha yetu, ni mwaminifu, huwa anafanya. Unachotakiwa ni kuinua imani na kuto kukata tamaa. Anasema mjane huyu nitampatia haki yake. Unapokazana kumsumbua Mungu kwa jambo ambalo unahitaji, ni mwaminifu, ni mtenda miujiza, atakupatia katika jina la Yesu. Na tunaona anasema Bwana anasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Je, hata wapatia wateule haki yake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Mungu anatuvumilia vitu vingi, na sisi tujifunze kwake Yesu, tuwavumilie wengine, tuwapende wengine, kwa sababu tusipokata tamaa, Mungu anapoiona imani anafanya katika maisha yetu. Ni wajibu na ni jukumu langu mimi kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo nikuambie, chochote ambacho unamwamini Mungu kwacho kufanya kabla mwaka huu haujaisha, usikate tamaa. Mungu anataka tu imani. Maandiko yanasema muamini Mungu utathibitika, alafu amini manabii watumishi wake utafanikiwa. Si kwamba inatakiwa tu kuamini manabii, inapaswa pia kuliamini neno la Mungu, kuishi maisha matakatifu, kuwathamini wengine, kumcha Mungu. Huyu kadhi anasema mimi simchi Mungu. Leo nakuuliza swali, unamcha Mungu? Leo nakuuliza swali, je, unawajali watu? Ili Mungu akutendee lazima uwajali watu, lazima umche Mungu. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe ya kwamba usikate tamaa. Nami ninaona maisha ya Yesu katika huduma yake, hakukata tamaa. Kuna wakati alikutana na mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, lakini alipogusa tu pindo la Yesu alipokea uponyaji. Unatafuta nini mwana wa Mungu? Nataka nikutie moyo ya kwamba kama hautokata tamaa katika kazi unayoifanya, katika mahusiano ambayo uko, kwa lile tatizo ambalo unalo, Mungu huyu ni mwaminifu, atakupatia haki yako, kama ambavyo huyu mwanamke mjane aliendelea kumsumbua kadhi, naye kadhi alimpatia haki yake. Ni maombi yangu kwako wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo, hali yoyote ambayo umekutana nayo, usikate tamaa. Nitaomba pamoja na wewe, na huyu Mungu ni mwaminifu, atafanya jambo katika maisha yako. Atakuponya tena, atakuinua tena, atainua tena mtaji wako, atakupa mahusiano mazuri na kuleta amani tena. Wewe ambaye umefiwa na mtu na ile hali bado unayo, huyu Mungu atakupa amani.
Anasema, je, hata ampatia haki yake wateule wanaomlilia mchana na usiku? Endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kumcha Mungu. Ni mwaminifu namna unavyokazana mchana na usiku, Bwana atakupatia haki yako. We ambaye umenisikiliza na umesikia maneno haya, ninaamini hautokata tamaa katika jambo lolote tena. Nataka niombe na wewe asubuhi ya leo, Mungu akuguse katika ulimwengu wa roho. Hakuna umbali. Hapo hapo unaponitazama atafanya jambo. Baba Mungu, nakushukuru kwa muujiza juu ya mama huyu, baba huyu, kaka huyu. Na amuru chochote ambacho ulimwamini Mungu kwacho akupatie. Pokea uponyaji, pokea amani, pokea kurejeshewa tena afya njema. Watoto wako wakabarikiwe, kazi ya mikono yako ikainuke, utumishi wako kainuke. Wewe ambaye ni mgonjwa, natamka uzima katika maisha yako. Basi asubuhi ya leo nitakusema na wewe usikate tamaa, na nina uhakika Bwana atafanya jambo katika maisha yako. Endelea kuangalia kipindi hiki na usubscribe na uendelee kumwamini Mungu na kumcha Mungu, atafanya tena kwako. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.